Lakini pia nichukue fursa hii, mtendaji wa TARURA nimekwisha lisema hili na nataka nirudie tena, waambie mameneja wa mikoa katika kila mkoa utaratibu wa kuchimba mashimo na kuyaacha wazi. Nadhani naibu katibu mkuu ujumbe huu umeupata unahusika na masuala ya miundombinu. Nimeelekeza kwa mameneja wote wa mikoa TARURA, kama unachimba shimo hakikisha bajeti ya kulifukia hapo hapo ipo ya kulidhibiti. Yako maeneo mnachimba mashimo yanachukua mwezi mzima na kusababisha madhara makubwa sana kwa wananchi. Hili hatuwezi kukubali hata kidogo. Nadhani imeeleweka vizuri. Mtendaji mkuu wa TARURA, nimemwondoa mtendaji wa Kinondoni kwa sababu ya uzembe ambao Kinondoni mmechimba mashimo mengi sana, nimemuondoa. Na sita kuchukua hatua kwa hata meneja wa mkoa nitawaondoa. Maelekezo yangu, mnapochimba mashimo hakikisheni mna bajeti ya kwenda kuyafukia mashimo haya. Mnasababisha ajali, mnasababisha uzembe, mnasababisha matatizo makubwa sana kwa wananchi na watumiaji wa barabara hizi. Kipindi changu kitakuwa tofauti kidogo, mjipange vizuri. Nadhani mmenielewa bwana. Waambie watu wako wajipange vizuri ili Watanzania waweze kutumia barabara hizi bila bughudha yoyote, kuharibu gari zao, kusababisha ajali na masuala mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo maelekezo yangu hayo yashushe kwa mameneja wote wa mikoa. Sehemu yoyote, kwa maelekezo haya, sehemu yoyote nitakapopita au kusikia kuna mashimo yamechimbwa na hakuna hatua ambayo imechukuliwa ndani ya wiki nzima au wiki mbili, maanake huyo meneja hanifai au huyo nani mtendaji kwenye wilaya hiyo hanifai, nitamuondoa. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo watu wako wajipange, lakini waombe wakurugenzi pia kwenye majiji, kwenye mahalmashauri, muendelee kuwa wabunifu. Serikali inahitaji mapato na ninyi ndio mategemeo yetu kwenye maeneo yenu. Endeleeni kuwa wabunifu. Wale ambao wako karibu na bahari, maziwa, bunini maeneo ambayo yataweza kuongezea mapato serikali katika maeneo yenu. Nadhani imeeleweka vizuri. Hii maana yangu kwa halmashauri au majiji ambayo yako pengine ukanda wa bahari, bahari ya Hindi au kwenye maziwa, ongezeni ubunifu ili tuweze kupata hoteli za kisasa za nyota tano humo kwenye kando kando za bahari. Ule msingi wa kufikiri katika masuala ya kijima umepitwa na wakati. Huu ni wakati ambao serikali inahitaji mapato, tufikiri katika kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo ili tuweze kuongeza mapato, fedha za kigeni, lakini pia kuongezea serikali mapato.